إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تبارك وتعالى. Enyi watu waja wa Allahu, na kuhusieni kama vile ambavyo ni wajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala, kwa kutekeleza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha na kuacha aliyotukataza. Leo tutaingia katika sura Al-Muzammil, sura ambayo rasamat tariqa as-sayri ila Allah. Sura hii ilichora alama ya viumbe wa Mwenyezi Mungu kwenda katika ibada ya kumwabudu yeye. Sura hii imewachorea, imewawekea plani ya kujisogeza viumbe mbele ya Mwenyezi Mungu. Wabayanat, na sura hii kwa hakika imebainisha ila taqwa, imebainisha katika namna za kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala, fi haddihi al-adna, katika mpaka wake uliokuwa chini sana, wa haddihi al-a'la, na pia katika mpaka wake ule wa juu. Fahadduhu al-adna, mpaka wake wa chini kabisa, salatul mafruda, ni hizi swala ambazo za lazima, ikisoma adhana mtu anaingia msikitini, anaingia kwenye ibada. Wa zakatin, na mpaka wake wa chini ni kutoa zaka. Sura hii pia imezungumzia wastighfar, na viumba Mwenyezi Mungu kumtaka msamaha yeye katika jambo ambalo litakiwalo kwa viumba Mwenyezi Mungu watake msamaha zaidi kwa upande wa Mola wao. Wa qiyam, na pia vile vile kusimamia Ma tayassara, kile walichowepesishiwa, mina laili, katika nyakati za usiku. Sura hii imezungumzia wa haddihi al-a'la, na mpaka wake wa juu. Sura hii imezungumzia salatin, imekuja ikazungumzia katika ibada za swala za sunna, wa infaqi, na ikazungumzia jambo la kutoa. Lazima mkono wake mtu unyooke ili apokelewe na Mwenyezi Mungu, asiukunje mkono wake. Lazima mkono uende utoe chako kwa hakika, ujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu kwa namna mbalimbali, kuanzia mali yako, nafsi yako, wakati wako. Wastighfarin, na huku ushajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kumsaidia mwenzako jambo lolote katika shida, badala yake unamtaka Mwenyezi Mungu msamaha, angalau akukubalie lile jambo ambalo umetoa kwa kumpa mwenzako. Wa qiyami min al-laili, na sura hii imekuja kuzungumzia kusimama usiku, wa tartili Qur'ani, na kuisoma Qur'ani vilivyo kabisa, kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu ametaka isome Qur'ani hiyo. Wa dhikran, na Qur'ani hii, sura hii imekuja kuzungumzia jambo la kumtaja na kumkumbuka Allahu Subhanahu. Watu waache kukumbuka vitu vingine, muda mwingi wautumie kwa kumkumbuka yeye Mola wao. Inqita'an ila Allah, watu wajisogeze kwa Mwenyezi Mungu, waachane na mambo mengine. Wasabri, na sura hii imekuja kuzungumzia vile vile uvumilivu. Ala aqwali lkafirina, juu ya kauli wanazozisema makafiri na wale ambao hawataki Uislamu uende mbele. Katika baadhi ya Waislamu wako miongoni mwao hawataki kabisa kusikia Mwenyezi Mungu anatajwa kwa hakika, na anaweza mtu akaripuka wazi yoyote ambaye anamwogopa Mola wake ndani ya kipindi hichi au muda huu au kwenye kikao hichi atoke kabisa, kwa sababu kuna bajeti maalum inataka kupangwa humu. Lakini ambaye anaoga wa kumwogopa Mola wake kabisa aondoke, aachie ngazi, atuachie sisi wababe. Basi watu wanastahiki kuvumilia ala aqwali lkufari, juu ya kauli ambazo watazileta makafiri kwa upande wa Uislamu na Waislamu kwa ujumla. Wahajiri lahum, na kuwahama makafiri hao. Wantidhari fi'li llahi fihim, na sura hii imekuja kuzungumzia watu wasubiri vitendo vya Mwenyezi Mungu atakavyovifanya kwao. Idha lam yakun juhuda ma'murin bi, itakapokuwa juhudi ambayo imeamrishwa haikutokezea, basi watu wasubiri maamuzi tu yatoke kwa Mwenyezi Mungu yaje kwa upande wa makafiri. Tayib, rawa al-Hafidh, amepokea maneno al-Hafidh Abu Bakari Ahmad bin Amri an Jabiri, yeye amepokea maneno kwa Jabir kuhusu sura hii. Qala Jabir, yeye amesema maneno, ijtamaat Quraishun, makafiri wa Kikureshi walikusanyika, wale magwiji, fi dari Nadwa, walikusanyika katika dari Nadwa. Faqalu, Makureshi hawa wakasema, hicho ni kikao cha siri kwa hakika, wanapanga wanashaurizana nini wafanye. Wakasema miongoni mwao, sammu hadha rajula, mwiteni kijana huyu, yani Muhammadi, mpeni jina, mpeni jina ambalo yasuddu nnasu anhu, watu mkisha mtupia kombora la jina hilo ambalo baya, watu watajizuilia kumsikiliza maneno yake, watu watamkimbia. Mola wake anamwambia ma yuqalu laka, hapasemi lolote Muhammad upande wako, illa ma qad qila lirusuli min qablik, isipokuwa ukiona kwamba Hakuna maneno ya kuvunjwa moyo unaambiwa wewe, yamekusha semwa tangu zamani kwa mitume aliyopita. Na hivi ndivyo kwa kila ambaye atakamatana na ulingano huu, lazima kuna maneno ataambiwa na lazima kuna vitendo atafanyiwa. Wakati mwingine mpaka vya uchawi mtu anafanyiwa vitendo. Kwa nini? Kuvunjwa moyo asiende mbele. Basi wao Makureshi walikaa kitako, bunge maalum limepangwa, vipi atavunjwa moyo Muhammad asiendelee na kutukana miabudiwa yetu hii? Anaiona haina maana, anatugombanisha mitaani, tumekuwa hatuna amani kwa sababu yake yeye. Sammu hadha rajula isman, mpeni jina ambalo yasuddu nnasu anhu, watu watajuzuilia kwenda kwake yeye, wasimsikilize anazungumza nini Muhammadi. Mpeni jina ovu sana. Mukishampa jina baya, watu kila mmoja atashika kidole, oh, Muhammad amefanya hivi, kumbe huyu mtu hafai kabisa, huyu mtieni aibu. Faqalu, sasa kuna miongoni mwao wakasema, kahinun, si tunaona kwamba Muhammad tumwite kwamba yeye ni kohani. Huyu anapokea habari kwa majini, anakuja kuwababaisha watu tu, mwiteni hivyo Muhammad kwamba yeye ni kohani. Qalu, wengine akaona hataifai kabisa, laisa bikahinin. Hapa rai hii haielekei kwamba Muhammad kumwita sisi kohani, kwa sababu hata maneno aliyoteremshiwa yashasema wala wama huwa biqauli shair wala huwa biqauli kahinin, hayakuwa maneno anayosema Muhammad kwamba ni maneno ya kuhani wala maneno ya mtunga mashairi. Kwa hiyo kwa hapa sisi tutafeli na Qur'ani itakuja tukutuzungumza sisi kabisa. Qalu, wakasema kwamba basi ikiwa si kuhani, rai nyingine majnun, huyo kwa hakika ni mwenda wazimu. Na hapa wengine wakasema laisa bimajnunin, hapa pia napo kwa alama hii sisi tutafeli, kwa sababu Mola wake atakusha mtamkia kabisa, amekusha kumzungumzia. Amesemaje? Qul innama a'idhukum biwahidatin, sema Muhammad kuambie wao, mimi ninawaonya kwa jambo moja tu. Jambo gani hilo? Antaqumu mathna wa furada, musimame watu wawili wawili, mmoja mmoja, mkae kitako. Thumma tatafakkaru, ikisha mfikirie, ma bisahibikum min jinnatin, kwa mwenzenu huyu aliopewa ujumbe wa kuwafikishia nyinyi, hakuna kwenda wazimu kutokana na vitendo ambavyo anavifanya yeye. Kwa hiyo na hapa pia napo sisi tutafeli. Qalu, walipoona kwamba hapo watafeli, wengine wakatoa mchango wao, wakasemaje? Sahirun, kwamba huyo ni mchawi. Tusemeni hivyo kwamba Muhammad anapita akiwaroga watu, na ikifika usiku yeye anayeruka na anaingia kwenye majumba ya watu kiini macho kabisa, anawazuga watu. Tusemeni hivyo na tupite tukitangaza mitaani, ili aonekanike kwamba huyu ni muovu, na lile ambalo atalisema liwe halina maana kabisa. Watu wamepanga bajeti hizo. Hivi ndivyo kwa kila wale ambao hawataki dini ya Mwenyezi Mungu iende mbele. Hata fi zamanina hadha, mpaka katika wakati wetu huu unaweza kuwapata watu wa namna hiyo. Mimi binafsi yangu kwa hakika mambo hayo yamekwisha nitokezea nyumbani huko mitaani, vijijini. Alituma kijana maalum kwa ajili katika kipindi ambacho watu walikuwa wanagombania nchi yao, nikawa ni mpingaji sana kabisa mambo hayo. Basi kuna kijana alitumwa na mmoja katika walimu ambao walinifundisha lugha ya Kiarabu kidogo, kamsikilizeni huyu bwana, halafu uchukue rekodi anazungumza nini. Kamtajie unaonaje kuhusiana na shekhe fulani na shekhe fulani. Mimi nilipuka wazi bwana, nikaambia kwa hakika ukweli hawauzungumzi kabisa, wanawaficha watu.
Kwa kutetea matumbo yao nilipasuka wazi kwa hakika, nikawataja kabisa fulani na fulani. Bas yule kijana yupo pale anarekodi, anakuja nyumbani kwangu, anakuja kwa njia kama ya kusoma hivi. Nikamripukia wazi kwa hakika, hakuna siku baada ya mwalimu huyu kuzipata rekodi. Akanipigia simu akanambia, mimi nimepata ujumbe maalum na nataka kuzungumza na wewe. Siku fulani nitakuwa niko msikitini natoa darsa na wanafunzi wangu, kwa hivyo nakutaka kabisa mida asubuhi ufike mapema kwa hakika. Nikamjibu kistaarabu, nikamwambia kwamba mimi ninachohisi naona tuzungumze mimi na wewe mambo haya. Akasema la, hakuna hivyo, nakutaka kwamba uje mbele ya wanafunzi wangu. Nilifunga safari. Wa kabla dhihabi ilaihi, na kabla kwenda nilimuelekea Mwenyezi Mungu kwanza kabisa, kabla kwenda anisaidie juu ya jambo hili. Nikamchukua mwenzangu mmoja tukenda, akanambia kwa hakika naam, ujumbe tayari nimepata. Anaambia wanafunzi wake, mtu wenyewe ndo huyu, amezungumza 1 2 3. Sasa tunachokutaka tukufungulie rekodi ambazo umetuzungumza sisi. Nikaambia hapana, msifungue. Na pale pale walikuwa tayari wanaanza kurekodi, nikaambia hapana kurekodi kitu. Mwalimu ananiambia sisi hapa kawaida yetu tuna rekodi darsa zetu hizi. Nikaambia ikiwa mna rekodi darsa zenu basi tupisheni kwanza tutoke, halafu mkishamaliza mtatuita kikao chenu hicho. Akanambia ta basi ntazima kabisa. Akaamrisha wanafunzi wake, simani rekodi, msirekodi kitu. Baada ya makubwa mengi aliyozungumza yeye, akidhani kwamba pale ananikashifu, ananifedhehi mbele ya wanafunzi wake. Kwa hakika Allahu subhanahu wa ta'ala ni mkubwa mno. Mwenzangu lomchukua akasema, mimi nahisi kama mimi binafsi nahisi watu kama nyinyi haielekei kabisa kubishana namna kama hii. Ilikuwa ni pahala pa kukaa kitako watu wawili, sio muitane kama hivi, kila mmoja akapata habari. Nikasema kwenye nafsi yangu, ni yale ambayo nilomwambia kwamba tukae mimi na yeye. Wallahi mwalimu alipata kashfa kubwa mno kwa hakika. Yalihisi ananifedhehesha, kumbe amefedheheka yeye kabisa. Kwa nini akafanya hivyo? Kwa sababu kipindi kile nilikuwa napinga pinga kabisa mambo ya watu kugombania nchi yao, kwa sababu mambo haya Ar-Rasulu sallallahu alaihi wasallam ameyakataza wazi. Viongozi kipindi kile walikuwa wanatukanwa personal kabisa, analaaniwa kabisa kiongozi, mambo ambayo hayamo kabisa kwenye sheria. Kwa hiyo nikawa mpingaji mkubwa, hilo likawa kosa kwa hakika kwa baadhi ya mashekhi ambao mimi walinifundisha kidogo lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo na Makureshi na wao walisema, vipi tutamzima huyu? Na hili bunge kwa hakika upande wangu lilipangwa kabisa, kijana huyu vipi tamzima asiwe na nafasi ya kusema lolote katika mitaa yetu hii. Ilifikia wakati ninatoa darsa misikitini, basi hata vile vipaza sauti vinakuja kuondolewa na wengine tayari washatangulia akhera sasa hivi vinaondoshwa kabisa. Ninauliza kuna nini? Naambiwa kuna muhadhara bila ya kupewa taarifa. Kumbe kulikuwa na mipango maalum ya kwamba mimi nisifikishe ujumbe uliokuwa sahihi kabisa wa kuwakumbusha watu katika mambo haya. Bas mwalimu akafadhaika. Kuna siku moja sasa mimi nimehisi kwamba ndio shamalizika. Kuna siku nimechelewa katika swala ya Isha msikitini kwake, Naingia bismillah, mguu wa kulia, naingia msikitini, ameinuka na watu ya swali pale, anawaambia maamuma wake, huyu kijana wenyewe ndo huyu, anazungumza hivi na hivi na hivi na hivi. Yeye alihisi mimi pale nitamkaripia, nimwingie mwilini, nizungumze porojo pale. Hapana kabisa, nilichokifanya nikaswali kisha nikatoka. Amini usiamini, mwalimu huyu alienda kujuta mpaka leo, anaona aibu mpaka leo. Kwa hakika, kwa hakika. Na walifikiri kwamba labda pengine mimi nitasusa msikiti ule, sitakwenda kabisa. Sina hivyo kabisa kabisa. Hiyo ndo kawaida ya watu ambao hawataki Uislamu huu umee mitaani, hawataki Uislamu huu uimarike zaidi mitaani. Makureshi na wao kwa zamani kabisa, na atakufa na dunia mambo haya. Wao walisema sahirun, huyu bwana kwa hakika tumwite mchawi, tukishamwita mchawi watu hatakwenda kumsikiliza. Qalu, wengine wakasema hapana, laisa bisahirin Muhammad, kwa tunavyomjua kwa hakika sio mchawi. Fatafarraqa almushrikuna ala dhalika, washirikina kwa hivyo wakatofautiana katika jambo hilo. Fabalagha dhalika annabiya, jambo hilo likamfikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fatazammala fi thiyabihi, sasa ilibidi Mtume kwa kuona tabu na kuona aibu, ilibidi akajifunike maguo kwa hakika. Faatahu Jibril alayhi salam, Jibril sasa ndo akamwendea juu yake amani, akamwambia ya ayuhal muzammil, ewe yule ambaye umejizongoresha maguo ukajifunika, usifanye hivyo kabisa. Makafiri na watu wabaya wote kwa hakika, yuriduna liyutfiu nura Allahi, makusudi yao wa wanataka waizime nuru ya Mwenyezi Mungu, biafwahihim, kwa kutumia midomo yao. Mdomo hauwezi kuzima hata balbu, hauwezi kabisa. Wallahu mutimmu nurihi, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuitimiza nuru yake. Walau karihal kafiruna, hata kama makafiri watachukia vipi. Walau karihal munafiquna, hata kama wanafik watachukia vipi. Walau kariha almubtadi'un, hata kama watu wa bid'a watachukia vipi, lakini Mwenyezi Mungu anaitimiza nuru yake kwa lazima. Katika upande mwingine Mwenyezi Mungu anasema yuriduna liyutfiu nura Allahi biafwahihim, wao wanataka waizime nuru ya Mwenyezi Mungu kwa vinywa vyao. Wa yaaba Allahu, lakini Mwenyezi Mungu anakataa, illa an yutimma nurahu, isipokuwa aitimize Mwenyezi Mungu nuru yake. Na wataona kwa hakika, isipokuwa walinganiaji wasiwe na papara, wasiwe na haraka. Mwenyezi Mungu yumhilhum ruwaida, anawaachia muda mdogo, si muda mrefu, atawatia mkononi na watakiona. Tayib. Basi tunaisoma sura hii watu wajue habari ambazo zimetokea huko na sura hii imezungumzia jambo gani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhal muzammil, ewe yule ambaye umejifunika guo. Qumil laila, simama usiku ufanye ibada. Illa qalila, isipokuwa muda mchache utapumzika ulale kwa ajili ya kupata nguvu za siku ya pili kuweza kulingania viumbe Mwenyezi Mungu. Usiku huu unaotakiwa usimame wewe katika kufanya ibada nisfahu, nusu ya usiku. Uwe na nafasi Muislamu katika usiku wako, usilale usiku mzima ukawa hupati hata nafasi ya kumwabudia Mola wako angalau kwa rakaatan, rakaa moja, angalau kwa rakaa mbili tatu, ukawa unalala usiku mzima, unajikoseshea mambo kwa hakika. Kwa hivyo Mtume ametakiwa an yaquma al-laila, asimame usiku, Nisfahu, nusu ya usiku huo, au yunqis, au apunguze katika usiku huo, qalilan, apunguze kidogo, alale muda kidogo, halafu amke afanye ibada. Qumil laila, simama usiku Muhammadi, illa qalila, isipokuwa muda mdogo katika usiku ndo utapata nafasi ya kulala. Nisfahu, nusu ya usiku utumie katika ibada, au inqus minhu, au punguza katika hiyo nusu, qalilan, punguza kidogo, halafu upate muda wa kupumzika. Lakini usijiachie ovyo kabisa kwamba usiku wote unakwenda wewe huku huna jambo la ibada. Na kwa mlinganiaji anatakiwa awe na nafasi katika usiku ya kumwabudia Mola wake, ya kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha, ya kumtaka Mwenyezi Mungu msaada katika hili ambalo analilingania. Ni kazi kubwa mno kwa hakika. Lazima atafute msaada, angalau Mwenyezi Mungu amsogezee mbele, amsaidie katika jambo hili. Au zida alaihi, au zidisha katika usiku huo. Warattilil Qur'ana, na isome Qur'ani al-Karim tartila, usomaji utakiwao. Usisome Qur'ani ukavuruga kabisa. Anaisoma mtu Qur'ani suratu Az-Zilzala, anasoma idha dhulzilati, yani zote anazifanya kuwa ni dhal, huku anawasalisha watu hivyo. Basi ratili al-Qur'ana tartila, isome Qur'ani vile ambavyo imetakiwa isomwe kabisa. Muhammadi alifundishwa jinsi ya kusoma Qur'ani al-Karim. Lazima ukae kwa mwalimu akufundishe kaifiyata tilawati al-Qur'an, namna ya kuisoma Qur'ani al-Karim. Tayib, inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Mtume wanaambiwa wala ta'jal bil Qur'an, usifanye papara kabisa. La tuharrik lisanaka litajala bihi, usiutikise ulimi wako kwa kufanya papara kabla bado hujasomeshwa Muhammadi. Inna alaina jam'ahu wa qur'anahu, sisi kwetu sisi Qur'ani hiyo ndiyo ambayo tutaikusanya, na hata ule utaratibu wake wa kisomo hicho basi tutakuelekeza Muhammadi. Fa idha qara'nahu, tutakapoisoma Qur'ani hiyo, fattabi qur'anahu, fuata kile kisomo chake, vile msomaji anavyosoma anavyokufundisha, na wewe mfate anavyokwenda. Kwenye idgham unaingiza idgham, kwenye madda unavuta, unajua maddu jaizun munfasil, maddu wajibul muttasil, unajua mambo hayo kwa hakika, unasoma murattal kabisa kama vile ambavyo mjumbe Mwenyezi Mungu amekutaka usome. Na huenda msomaji wa Qur'ani akawa anaisoma wa huwa yal'anuhu, na huku yeye mategemeo anadhani kwamba apate malipo, lakini kumbe Qur'ani hiyo inamlaani, inamsakama kabisa. Wa yaumal qiyamati, na siku ya kiyama, badala an yakuna hujjatan lahu, baada ya kuwa Qur'ani iwe ni hoja kumtetea, yakunu hujjatan alayhi, inakuwa ni hoja kumsakama kabisa huyu mja. Kwa hakika Mola wangu amenisoma, ameyasoma maneno yako vibaya, alikuwa hanijali kabisa, hanikumbuki, anasukuma twende tu muda ambao anafurahi. Leo hii mimi sikuwa tayari kuwa mwombezi wa huyu kwa sababu hakunithamini tangu duniani. Kwa hivyo na wewe Muislamu unapoisoma Qur'ani, ratilhu, isome Qur'ani hiyo tartilan, isome kama vile ambavyo mjumbe Mwenyezi Mungu alifundishwa na alikutaka usome. Tayib. Waqala alayhi salatu wassalam, na mtume akasema katika kusoma huko, zayyinul Qur'ana biaswatikum, ipambeni Qur'ani kwa sauti zenu, angalau kidogo muburudike, kwa sababu sauti bana, anapokaa msomaji mzuri kwa hakika tofauti kabisa na ule ambaye hasome vizuri.
Hata khushu' bas inakuwa inapanda zaidi itakapokuwa na sauti nzuri. Qur'ani inatakiwa bana ipambwe kabisa, na Mtume kasema laisa minna, hakuwa pamoja na sisi yule ambaye man lam yataghanna bil Qur'an, ambaye hakughani kwenye Qur'ani al-Karim akaipamba vile ilivyo. Yatakiwa kwa hakika tuipambe Qur'an bi aswatina, kwa sauti zetu kwa hakika. Na haya kwa hakika hapingiki bwana. Unatafuta msomaji ambaye kwa hakika ni star, yuko vizuri, unamuigiza, unamuiga, unamuweka kwenye nyumba yako, unamuingiza kwenye TV, kila wakati unapenda kumsikia. Tayib. Kwa hivyo au zida alaihi, au zidisha kwenye usiku huo. Warattilil qur'ana tartila, na isome mja Qur'ani vile ilivyopangwa na Allahu subhanahu wa ta'ala, kwa kuchunga hukumu zote. Mtafute mtu, usidharau jambo hilo, mtafute mtu akufundishe kalama Allahi, maneno ya Mola wako. Mtafute mtu kwa hakika, lazima ukae kitako. Muhammad ilikuwa amemeniwa tu na Allahu subhanahu, lakini kapewa mwalimu maalum ambaye ni Jibril, kamfundishe Muhammadi. Na anaambiwa wacha papara, sikiliza kwanza, sikiliza mwalimu anavyosoma, halafu na wewe ufuatishie vile anavyosomwa, mwangalie hata mdomo wake, harfu anavyozitamka, na wewe ufate vile vile. Unakaa kitako mbele ya mwalimu. Usichukulie kwamba wewe umesoma utotoni ukayawacha tu. Kwa hakika walimu wengine wanakuwa kidogo si wataalamu katika kuwafahamisha watu Qur'an al-Karim. Tafuta mwalimu ambaye ni makini kabisa, ana uwezo wa kuzibagua harfu ambazo zimo ndani ya kitabu. Yu'ti kulla harfin haqqahu, anaipa kila harfu haki yake ambayo inastahiki. Basi ratili alqur'ana, isome Qur'ani al-Karim tartilan, usomaji ambao asa an yaridhiyaka Allahu, huenda Mwenyezi Mungu akakuridhia kwa namna ya usomaji huo. Na Mtume kwa hakika bana alikuwa ni sauti yake kwa hakika inavutia sana, na ndio maana majini kama tulivyosoma katika sura al-Jinni, basi wao istamaa ilaihi, walisikiliza kabisa jinsi ya vile ambavyo Muhammad anasoma, wakasema nyamazeni kwanza, hiki kiraa kwa hakika ni kiraa cha kiajabu mno. Walisikiliza kwa sababu kwa hakika mjumbe Mwenyezi Mungu alikuwa na sauti ambayo safi sana. Basi na wewe ratili al-Qur'ana tartila, isome Qur'ani al-Karim vile itakiwavyo. Inna sanulqi, hakika sisi Muhammad tutaweka kwako, sanulqi alaika, tutaweka kwako wewe Muhammadi qawlan thaqila, neno zito mno, na neno lenyewe huwa alqur'anu alkarim, ni Qur'ani tukufu. Na si kwamba thaqil hii ni kwamba Qur'ani yenyewe ndo nzito, hapana kabisa. Walakinahu thaqilu, lakini Qur'ani hiyo imekuwa ni nzito fi mizani alhaqi, katika mizani ya ukweli. Thaqilun fi atharihi, imekuwa ni nzito Qur'ani hii katika kuleta mabadiliko yake fil qalbi, kwenye moyo wa mtu anabadilika. Qur'ani inamkontroli mtu kama alikuwa na maovu anayawacha Qur'ani al-Karim. Hakuna chengine chochote ambacho kitamsababisha mtu aache maovu isipokuwa ni Qur'ani al-Karim bana. Maswahaba walipokuwa wameisikiliza Qur'ani al-Karim, anatoka mtu masafa marefu, anamwendea nani? Anamwendea Muhammad, anaenda kuua. Lakini baada ya kuzisikiliza maneno ya Mola wake, ma anzala Allahu liyashqa alibadu, hakuyateremsha Mwenyezi Mungu kwamba viumbe wapate mashaka. In huwa illa dhikrun minar rahmani, haikuwa Qur'ani al-Karim isipokuwa ni ukumbusho unaotoka kwa Allahu mwingi wa rehma, ili kuwa ni ukumbusho kwa wale viumbe wake. Basi akisikiliza mtu pale pale anabadilika. Basi thaqilun fi atharihi fil qalbi, inakuwa ni nzito kabisa katika kuleta mabadiliko yake kwenye moyo. Na ndio maana ufika wakati mtu akalia kwa hakika. Tayib, rawa al-Imam Ahmad Amepokea Imam Ahmad maneno an Abdullah ibn Amri, kutoka kwa Abdullah bin Amri, qala, anasema amesema Abdullah bin Amri, sa'altu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, mimi nilimuuliza Mtume, faqultu ya Rasulallahi, nikasema ay mjumbe Mwenyezi Mungu, hal tuhissu bilwahyi, hivi Muhammadi unapokuja wahyi unahisi lolote kabisa? Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema asma'u salala, nasikia sauti kama radi hivi. Thumma askutu, kisha nanyamaza. Nkisha jua mambo hayo, najua kwamba sasa niko vingine kabisa, nikae makini, ninakuwa ni kama radi kabisa. Na ndio maana wakati unateremshwa malaika wengine wanazimia. Thumma askutu, mimi kisha nanyamaza. Inda dhalika, wakati wa kuteremka jambo hilo, wakati wa kuteremka wahai. Fama min marratin, hakuna muda wowote, hakuna mara yoyote ambayo yuha ilayya, naletewa wahai hiyo, wahai huo, illa dhanantu, isipokuwa mimi ninapoletewa wahai huo nadhania anna nafsi tukbadhu, kwamba nafsi yangu sasa nakufa. Leo ndo mwisho le, mkiletewa wahai nakuwa hivyo. Basi kwa hakika Qur'ani bwana ni maneno mazito. Na tizama pale ambapo unamsomea mgonjwa ambaye amesubiwa na jini, umeona anavyohangaika, anavyopaparika, ila alhamdu unamchoma msumari kabisa jini ambaye yumo kwenye kiwiliwili cha binadamu. Haya kwa hakika ni maneno ya ajabu, ni maneno makubwa mno. Tayib, basi anaambiwa inna sanulqi alaika, hakika yetu sisi Muhammadi tutaweka kwako wewe qaulan thaqilan, maneno mazito mno, neno zito ambalo ni Qur'an al-Karim, lakini uzito wake si katika kusoma, uzito wake katika kumbadilisha mtu, kwa hakika ni mazito mno. Na ndo maana Allahu subhanahu akasema katika sura nyingine, lau anzalna hadha alqur'ana, lau kama tungeliteremsha Qur'ani hii ala jabalin, kwa milima, kwenye mlima fulani tukaiweka Qur'ani hii, la raaitahu khashi'an, ungeliliona jiwe hilo au jabali hilo ni dhalili kabisa, mutasaddian, linavurugika, haliwezi kabisa kustahimili kubeba ukubwa na uzito wa maneno haya. Min khashyati llahi, kwa sababu ya kumwogopa Allahu subhanahu. Fa anzalahu Allahu, ndipo sasa Mwenyezi Mungu akayateremsha maneno haya ala qalbi, kwenye moyo ambao athbatu, uko makini zaidi minal jabali, kuliko hata jabali, kuliko hata milima. Yatalaqahu, moyo huo uwe tayari kuyapokea maneno hayo, nao ni moyo Muhammadi. Tayib, inna nashi'ata al-layli. Kwa hivyo kwa hakika maneno haya tusije tukachukulia kama gazeti vile, tusije tukachukulia kama ni maneno au ni kitabu cha biology, tusije tukachukulia kwamba kama kwamba ni utenzi fulani uzito wake. La, uzito wake kwa hakika haupimiki na jambo lolote lile. Inna nashi'ata al-layli, hakika kusimama kwako usiku, saa za kusimama kwako usiku Muhammadi, hiya ashaddu wata'an, ni saa ambazo zinafaa zaidi, zinaafikiana na moyo zaidi, na ulimi unaafikiana na muda huo zaidi, na saa hizo zaidi. Wa aqwa muqila, na kile kisomo chake ambacho kinasoma katika muda wa usiku, aswabu, kwa hakika kinafaa zaidi, kwa sababu ndani yake mnakuwa hamna chokochoko tena za maneno. Wakati mwingine unaweza ukasoma mara nyumbani hodi, unasoma maneno ya Mola wako mara hodi. Wakati mwingine unafanya ibada za sunna nyumbani, mara hodi, kuna mgeni, watoto wanakuja, baba kuna mgeni nje. Basi lakini katika nyakati za usiku Hiya ashaddu wat'an, ni katika nyakati ambazo zinakubaliana sana na moyo, kwa sababu moyo nakuwa uko pale, akili yote iko pale, hakuna tena kufikiria labda pengine nimeagana na mtu fulani saa fulani tukutane wapi, la. Wa aqwamu qila, na hata kisomo chake kwa hakika kinakuwa kimetuliwa, hata unyenyekevu unakuwa ni unyenyekevu mwingine tofauti kabisa na mida mchana. Mchana mazogo mtindo mmoja, unafikiria mengi, bado watoto hawajala, mke hajapata chochote, njaa taabani, kwa hakika unafikiria utapata nini. Mpaka sasa hivi moshi haujafuka nyumbani, lakini katika muda wa usiku kwa hakika ni muda ambao muwafaka zaidi kwenye moyo na ulimi. Wa aqwamu qila, na kisomo chake kwa hakika kinakuwa kizuri zaidi. Inna laka fi nahari, kwa sababu hakika una wewe Muhammad katika mida mchana, sabhan tawila, pirika nyingi. Sabhan tawila, una shughuli nyingi sana katika mida mchana. Kwa hivyo katika mida ya usiku ni nafasi moja nzuri sana. Wadhkur isma rabbik, na litaje jina la Mola wako. Watabattal ilaihi, na jitenge kabisa, ujisukume kwake Mwenyezi Mungu. Tabetila, usukumaji ambao ujitupe kwa ajili ya ibada, ujitenge kwanza na pirika zako, tenga muda maalum. Huu ni muda wa kusoma Qur'ani al-Karim, huu ni muda wa kukaa kitako darasani, huu ni muda wa kumtaja Mwenyezi Mungu, huu ni muda wa adhkari, na sitaki mahangaiko yoyote, sitaki kuchafuliwa mpaka simu ninafunga kabisa, sitaki ushawishi wa aina yoyote saizi. Unafunga simu kabisa katika mida ile. Rabbul mashriqi wal maghribi, huyo unayetakiwa umtaje na umkumbuke kila wakati, na ujitenge, ujisukume kwake yeye Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kufanya ibada. Ni nani? Huwa Rabbul mashriqi, huyo ndo Mola mlezi, hakuna mwingine. Mola mlezi ambaye aloumba mashariki wal maghribi, Rabbul mashriqi, huyo ndo Mola wa mashariki wal maghribi, na Mola wa maghribi. La ilaha, hakuna muabudiwa mwingine illa huwa, isipokuwa yeye. Fatakhidhhu wakila, basi mfanye Mwenyezi Mungu huyo ndo mtatuzi wa shida zako, jiegemeze kwake yeye, hakuna mwingine. Wallahi, kwa shida yoyote, hata kuwe nani, unataka kuajiriwa pahala, jitupe kwa Mwenyezi Mungu kwanza. Unavyo vyeti unapeleka ofisini, jisukume kwa Mwenyezi Mungu kwanza, uone mambo yatakavyokuwa. Mwenyezi Mungu hawezi kabisa kukuachia usiache mambo yako unakwenda ovyo ovyo tirigi vyogo. Hapana, jambo lolote, hata kuomba chumvi kwa jirani, muombe Mwenyezi Mungu kwanza, nina shida kitu fulani. Ndivyo walivyokuwa wenzetu. Wengine walikuwa katika kipindi cha sikukuu hawana lo jambo, na washaambiwa na rafiki zao, mimi ukiwa na shida yoyote kwa hakika na kuomba unifike mimi, wewe ni mwenzangu kwa hakika. Lakini kabla hapo anasali rakaa mbili, hajamaliza rakaa mbili anapata hatif, anapata mawasiliano maalum kwamba shida yako ishatatuliwa. Anafika nyumbani, mambo yashatatuliwa zamani kabisa, na yule yule ambaye waliwekeana miadi wala hajawasiliana naye ameondoka nyumbani, anamfuata yeye, lakini akawa nipite msikitini kwanza nikamuombe Mola wangu kwanza kabla ya kufika kwake yeye. Hivi ndivyo anavyotakiwa mtu awe katika shida yake yoyote alionayo, na utayaona maajabu katika upande wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo fatakhidhhu wakila, mfanye Mwenyezi Mungu ndo mtatuzi na msimamizi wa mambo yako kabla ya viumbe. Yale ambayo viumbe wana uwezo nao, basi kwanza mfike Mwenyezi Mungu kwanza, halafu ndo nenda kwa yule ambaye unamdai, unamkopa, unamuomba, unamshauri. Mfike Mwenyezi Mungu kwanza, halafu nenda katika mambo yako. Hivyo ndivyo wanavyotakiwa viumbe Mwenyezi Mungu wawe. Tayib, tuangalie kidogo almaana aljumali. Amara Allahu subhanahu, Mwenyezi Mungu amemwamrisha mtume wake Bilqiyami laylan, asimame usiku, liibadati rabbihi, kwa ajili ya kumwabudia Mola wake, wa tarki talaffufi, na kuacha kujifunika, kujizongazonga, bithiyabi, kujizonga maguo. Aache kabisa Muhammadi kujizonga maguo, kujisikia unyonge kabisa, aache kabisa jambo hilo. Wa khayyarahu, na akamchagulisha nabii wake, baina qiyami nisfi llaili, kati ya kusimama nusu ya usiku, au aqalli minhu, au uchache zaidi, ila thuluthi, kwenda usiku huo kwenye thuluth, au ziyadati ala nisfi ila thuluthaini, au kuzidi zidi ya nusu kwenda kwenye thuluthi mbili. Wastajaba rasulu, na mtume akamuitikia Mola wake akafanya jambo hilo. Washabuhu, na hata masahaba wake wenye kumfuata walikuwa wanafanya ibada za usiku. Hata kusaidia mtu walikuwa wanajipenyeza katika mida ya usiku kwenye nyumba fulani hivi, anamsaidia na anamwambia usimtaje alokuja kukusaidia, tafadhali usimtaje, hata kuuliza nani, mwambie mmesaidiwa tu, lakini alokusaidia nakuomba usinitaje kabisa. Wao walikuwa wakijitahidi hivyo, na sisi tunatakiwa tuwe hivyo, angalau tufike katika angalau robo yao. Wa ashabuhu, na wao masahaba wake walikuwa yaqumuna al-laila, wakisimama wakimfuata mjumbe Mwenyezi Mungu, lihadha al-amri al-karim, kwa hili jambo tukufu kubwa mno la kusimama usiku, kama amarahu Allahu, kama alivyomuamrisha Mwenyezi Mungu mtume wake huyo, an yaqraa al-Qur'ana, aisome Qur'an al-Karim. Anaanza yeye Muhammadi bitaaduati, aisome Qur'ani kwa upole kabisa, kwa taratibu, wa anati, na aisome kwa upole, wa tadabburi, na aisome Qur'ani al-Karim kwa kuzingatia maana yake inazungumza nini hapa katika aya hii. Mbona imekuja mtindo huu? Bila shaka Mwenyezi Mungu hapa amekasirika, hapa anatuliwaza, hapa anatugomba. Anatakiwa mtu atadabbur Qur'ani al-Karim. Afala yatadabbaruna al-Qur'an, hivi hawazingatii kwa nini Qur'ani? Am ala qulubin aqfaluha, au kwenye nyoyo zao kuna makufuli yamefunga yasifahamu Qur'ani al-Karim mioyo hiyo. Kwa nini basi watu wanaisoma Qur'ani al-Karim na hawabadiliki? Ni kwa sababu ya kukosekana mambo haya. Inaposoma Qur'ani al-Karim, baadhi ya wengi wanaisoma kwa kusoma haraka haraka wamalize, ameagana na mtu ghafla, simu hiyo hapo, anakiacha kitabu cha Mwenyezi Mungu ashughulikia simu kwanza. Basi mtume Mwenyezi Mungu ameamrishwa aisome Qur'an bitaaduatin wa anatin, kwa upole kabisa na taratibu, wa tadabburi, na kuzingatia maana yake imezungumza nini, wa khashyatin, na kama pamezungumziwa adhabu basi aisome kwa kuogopa kabisa. Thumma akhbara Allahu subhanahu, ikisha Mwenyezi Mungu akasimulia annahu, ya kwamba sayanzilu ala rasuli qawlan thaqila, atateremsha kwa mtume neno zito, wa huwa alquranu alkarim, na neno zito lenyewe ni Qur'an alkarim. Wataduru fi ma'na alqawli thaqil, na pia inazunguka hii katika neno maana ya kauli iliyo nzito, araa au araul mufassirin, rai na mawazo na tafsiri ya wanachuoni walivyoona wao miongoni mwao, minha, miongoni mwa hizo, annahu thaqilu, kwamba hii Qur'an al-Karim ni nzito, lamma kana yalqahu ar-rasulu, kwa yale au lima kana yalqahu ar-rasulu, kwa yale ambayo mtume alikuwa anayapata min ashiddati, katika shida, inda nuzuli alwahyi, wakati wahyi unateremka, mtume kwa hakika alikuwa akipata tabu. Hatta anna jabinahu, mpaka kipaji chake cha uso, la tasaffadu araqan fi al-yawmi ash-shadidi al-bardi, Hatta anna jabinahu, mpaka lile paji lake la uso, la tafassadu arqa, linatoka majasho, fil yaumi shadidi albardi, katika siku ambazo zenye baridi kali. Utamwona mtume anatoka jasho kutokana na kauli ambayo anapewa. Basi kwa hakika innahu alqawlu thaqil, kwa hakika Qur'an al-Karim ni neno zito. Lima kana yalqahu rasulu, kwa yale ambayo mtume alikuwa anapata, mina shiddati, katika matatizo makubwa makubwa, inda nuzuli alwahyi alayhi, wakati wahyi huo unateremka, alikuwa akipata tabu sana. Hatta anna jabinahu, mpaka kipaji chake cha uso, la tafassadu arqa, kinatoka majasho kabisa, fil yaumi shadidi albardi, katika siku ambazo zenye baridi kali, mwili hauna joto, lakini baada ya kuteremka wahai, kwa hakika alikuwa akipata tabu mpaka toka majasho. Tayib. Wa amarahu Allahu biqiyami llaili, na Mwenyezi Mungu alimwamrisha mtume wake asimame usiku. Lianna dhalika, kwa sababu jambo la kusimama usiku, aktharu muwafiqata, kwa hakika linawafikiana zaidi, baina alqalbi wal lisan, kati ya moyo na ulimi. Muda huo usiku vitu hivyo viwili vinawafikiana. Fi adai alqiraati, katika kutekeleza kile kisomo, watafahumiha min salati nahari, na kufahamu kwake kisomo kile na sala ile kuliko hata sala za mchana. Liannahu waqtu sa'i, kwa sababu mchana ni wakati wa pirika nyingi, wakati wa shughuli nyingi. Liqadai lhawaiji, kwa ajili ya mtu kukidhi shida zake, wa shuuni lmaashi, na mambo ya maisha. Faidha nqada naharu, sasa utakapomalizika mchana, fayakhlasu lirabbihi fi llaili, ajitenge kwa ajili ya Mola wake usiku, achane na kitanda chake, amwabudie Mola wake. Yaqumu lahu bisalati, asimame kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwa kusali, wa dhikri bismillahi, na kulitaja jina la Mwenyezi Mungu alkarimi, aliye mtukufu, wa qiraati alqurani, na kusoma Qurani pia, bihaithu yatajarradu, kiasi ambacho kwa muda huo anaachana min kulli shaghilin, anaachana na kila chenye kumshughulisha, min shawaghili dunya, katika vishughulishaji ambavyo vinamshughulisha mtu vya duniani. Wayanqati'u inqita'an kulliya, na anajitenga kabisa yote mzima, anakatika kabisa na pirika, amma ada Allahu subhanahu, kwa yale ambayo amemwandalia Mwenyezi Mungu aliyotakasika. Wayakunu hadiran ma'ahu, na anakuwa mtu wakati huo yuko hadhir, yupo kabisa na Mwenyezi Mungu anazungumza naye, bikulli ihsasihi, kwa hisia zake zote ziko pale, wa mashairihi, na mawazo yake yote yako pale, tofauti kabisa na muda wa mchana. Walaisa hunaka, na kwa hakika hakuna mwingine, man yutawakkalu wa yu'tamadu alayhi, yule ambaye atategemewa, illa Allahu subhanahu, isipokuwa ni Allah peke yake. Idh huwa al-khaliqul adhimu, kwa sababu ya kule kuwa kwake yeye ni muumbaji aliye mkubwa mno. Rabbu kulli shay'in, ni mola wa kila kitu. Rabbul mashriqi wal maghribi, ni mola mashariki na magharibi, kama qala subhanahu wa ta'ala. Tufikeni hapo. Aya zinazokuja tutakuja kuendelea darsa ijayo, lakini tunachotakiwa tujifundishe kabisa Qur'an al-Karim. Kama hujui, mtafute mtu akufundishe, kwa sababu yaum al-qiyama utasimamishwa mbele ya Mola wako uambiwe iqra warqa, soma mja na upande juu, warattil kama kunta turattil fi dunya, na soma kama ulivyokuwa, soma kwa tajwidi kabisa kama ulivyokuwa unasoma duniani. Daraja yako mwisho wa aya utakayoangukia, basi ndiyo daraja yako ya pepo. Kama hukuwa mwenye nayo, utakula hasara kwa hakika. Mdomo, ulimi utakuwa na utata, hauwezi kutamka kitu.
Basi tutafuteni ambao wanajua Qur'an al-Karim, tukae kitako, wasione haya kabisa. Qur'ani hii haina haya. Walisilimu masahaba wakongwe kabisa, lakini walikubali kufundishwa na watoto wadogo, walikubali kufundishwa na Rasulillahi al-Karim. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wallahu a'lam.